Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo, mkate wa leo. Bado tupo katika kumtazama Yesu Kristo. Tunamwangalia Yesu Kristo na hasa kuhusu uungu wake unavyotajwa katika Biblia, na hasa uungu wake unavyotajwa katika Biblia. Na leo tunaweza kufika mwisho, naweza kusema tufike mwisho walau kwa uchache. Umeshaona kwamba Yesu ni Mungu, pamoja na kwamba bado kuna vifungu vingine vinavyotaja uungu wa Yesu, lakini naona tuishie hapa kwa leo. Leo tunamalizia katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 14 kuanzia mstari wa 6. 14 kuanzia mstari wa 6. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Amen. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, leo tumalizie kuangalia uungu wa Yesu Kristo. Hapa Yesu Kristo anaongea na baadhi ya wanafunzi, na akiongea na wanafunzi wake, na hasa huyu aliyemuuliza swali anaitwa Tomaso. Ukianzia mstari wa 5 alimuuliza Yesu akamwambia, Bwana, hatujui uendako, nasi tunaijuaje njia? Yesu anajitambulisha, anasema, mimi ni njia, kweli na uzima. Mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa baadaye Filipo akauliza na yeye akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, inatutosha. Hii ilitokana na alipojibu akasema, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Wakati wao wanamuona Yesu peke yake, lakini yeye anasema mmemjua tena mmemuona. Ndipo Filipo akamwambia, hebu utuonyeshe huyo Baba. Yesu akamwambia Filipo, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Hujanijua tu mpaka leo Filipo? Hunijui mpaka leo? Ngoja nikwambie, aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe unasemaje utuonyeshe Baba? Ukiniona mimi umemwona Baba. Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Bado huamini? Bado husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba yangu na Baba yuko ndani yangu? Husadiki hayo? Kwa hiyo hapa Yesu anajitambulisha, anaonyesha kwamba yeye ndiye Mungu, kwamba aliyeniona mimi amemwona Mungu, na ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. Kwa kifupi, Yesu anasema usihangaike kuuliza Mungu ni nani, yupi, ni mimi. Usihangaike kumuuliza Baba ni nani, ni mimi. Mimi ninayeniona, mimi ndiye. Sasa kama nilivyotangulia kusema mara nyingi kwamba mimi ninachojua Mungu ni wa ajabu. Sina majibu mazuri ya haya yaliyoandikwa hapa, lakini Yesu hapa anajitambulisha, aliyemuona Baba ameniona mimi, aliyeniona mimi amemuona na Baba. Kwa kifupi, Yesu anasema mimi ndiye Baba, mimi ndiye Mungu wenu. Kwa vipi sasa hiyo?
Hiyo hata mimi sina majibu yake, lakini ninachojua Mungu ni wa ajabu na hatuwezi kumweleza ipasavyo. Lakini hapa Yesu anaonyesha kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye Mungu, yeye ndiyo Baba, hakuna mwingine. Mnaponiona mimi mmemuona. Kwa nini? Kwa sababu yuko humu ndani yangu na mimi nimo ndani yake. Fikiri yuko ndani, halafu na yeye yuko ndani. Kwa vipi sasa? Hiyo ni sayansi ya hali ya juu kuliko maelezo yetu. Hii ni sayansi ya hali ya juu sana kuliko ufahamu wetu. Mungu wa mbinguni akusaidia, akubariki, akuwezeshe kutambua kwamba Yesu ndiye Mungu, ndiye aliyekuumba wewe na ulimwengu wote, ndiye aliyekuokoa wewe kutoka dhambini na wanadamu wote, ndiye anayekutakasa wewe na kukuosha dhidi ya dhambi ili uingie uzima wa milele. Kwa namna gani? Mungu anajua. Lakini kubwa, tuendelee kumwamini, tuendelee kumtegemea, tuendelee kuamini kwamba Yesu Kristo ndiye, hakuna mwingine. Kama unafikiri yuko mwingine, endelea, sikuzuii, lakini Yesu anajitambulisha waziwazi kwamba yeye ndiye. Mtu akitaka kwenda mbinguni ni kupitia kwake. Hakuna mahali pengine, hakuna shortcut nyingine, hakuna njia ya mzunguko nyingine, haiko. Ni kupitia kwake. Hujapitia kwake, basi hujapitia kwake, umepoteza njia ya kwenda mbinguni. Lakini ukitaka kufika mbinguni, pitia kwake. Nikutakie kila laheri, nikutakie utafakari mwema, nikutakie maulizo mema. Jiulize wewe mwenyewe. Hata ukiniuliza mimi sina majibu ya kutosha, lakini wewe haya niliyoyaeleza ndiyo majibu yangu. Lakini jiulize, huyu ni Mungu tunamzungumzia. Sio rahisi kuwa na majibu yote, lakini kitu muhimu, amini tu. Wewe amini tu, kwa sababu katika imani ndiko mambo yote yaliko. Bila imani hakuna ondoleo. Bila imani hakuna wokovu. Bila imani hakuna. Mungu akupe macho, akupe ufahamu, akupe uwezo. Nikukaribishe tena kwenye kipindi kijacho tutakapoanza na jambo jingine. Na kusudia tuangalie utatu, tutauangalia utatu. Lakini nikuombe sana usiache kusubscribe, kulike na comment katika